Imebainika kuwa wawekezaji katika sekta ya utalii nchini katika ukanda wa pwani hawajui kuomba mikopo kutoka kwa hazina ya utalii nchini TFC. Baadhi ya wawekezaji hao hawajatimiza masharti husika ikiwemo ulipaji wa ushuru kwa mamlaka ya KRA. Haya yamefahamishwa wakati wawekezaji wakihamasishwa kuhusu mikopo ya serikali ambayo imewasaidia kujimudu wakati huu wa janga la corona.
Ahmed ni mwekezaji wa sekta ya hoteli katika kaunti ya Lamu na anashikilia kuwa tatizo kubwa lilikuwa kukosa ufahamu kuhusu jinsi ya kuomba fedha hizo.
Tulikuwa hatujajua hasa kwamba kuna hazina hii ambayo inataka kupewa mikopo wa Kenya, lakini tulipopata habari basi nimekuja hapa moja kwa moja kuhakikisha kwamba yale ambayo yatazungumza hapa nitarudi nayo nyumbani nieleze wenzangu vipi niwasisitize tukae tujaze hizo fomu za maombi ili na watu wetu pia waweze kupata natija ya hiyo mikopo ya kuweza kuendeleza biashara zetu za Lamu.
Akizungumza baada ya hamasa wadau hao eneo la Malindi, mwenyekiti wa wamiliki wa hoteli kanda ya Pwani Kaskazini Morina War amekiri kuwa wadau wengi katika sekta ya hoteli eneo hilo wamekosa kutimiza masharti hitajika ili kupata hela hizo.
What I can say about the stakeholders, most of the establishments you will find them, they are running. They have been doing business, but they are not fully compliant. And that's why you can see TFC have come down to talk to the stakeholders about the stimulus fund. But most of them have not complied because you will find that they don't even pay, some of them don't even pay their taxes. And the requirements that were there are tax compliance for KRA, tax compliance for tourism fund, and those are things that are actually needed.
Naye mwanachama wa bodi ya TFC Anthony Kingi ameshikilia kuwa huenda wadau wengi wa sekta hiyo wamekuwa wakiendesha biashara zao kinyume cha sheria.
Kwa sababu kama wewe unafanya biashara, lazima uliwe unalipa KRA, lazima uwe unalipa business permit, lazima uwe unalipa our levy, trust levy, lazima unalipa. Hivi ni vitu ambavyo unatakikana wewe uko navyo. Kwa hiyo ukisema ni vingi huna, that means either biashara yako ulikuwa unafanya ni illegal, hulipi ushuru. Haya ni mambo ambayo ni vitu vya kawaida ambavyo sisi tunaambiwa tupatie. Pili, sehemu nyingine za Kenya watu wameapply.
Hata hivyo, meneja mkurugenzi wa hazina ya TFC nchini John Arumoi amesisitiza kuwa kaunti za pwani hazikufaulu kupata mikopo hiyo, huku kaunti ya Lamu ikikosa kutuma maombi kabisa.
At the same time, very few applications in Malindi and also in Kwale. And obviously the biggest challenge has been on documentation and people also applying for the wrong purpose. Instead of refurbishment, they were asking us to buy off or sell off their loans and the rest.
Mkurugenzi huyo amehoji kuwa tayari wameanza kampeni kabambe kutoa hamasa kwa wadau hao kuhusu hela hizo.
Tunawahamasisha na tumekuja na timu yetu ya maafisa wetu wako tayari kuwajaribu kuwahamasisha. If they have any challenges, tumewaambia wapigie our team ambao hata nyingine iko hapa na watasaidika.
Jumla ya shilingi bilioni 1.8 zilitengewa ukanda wa pwani pekee kutoka kwa serikali ya kitaifa kusaidia sekta ya utalii. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripoti ya runinga ya Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.